Wajumbe wa Bodi ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kama alivyosema mtendaji mkuu kwamba uteuzi wenu umezingatia vigezo na uwezo wenu. Sasa ningalifurahi sana na si ningalifurahi, natamani muweze kutusaidia kama mnavyotakiwa. Kazi ya msingi ni kumshauri wa rais, kumshauri waziri jinsi ya kuendesha taasisi hii. Kwa vile nyote hapa ni wataalamu, huyu ni mtaalamu namfahamu, yule ni mtaalamu. Kazi yenu ni kunishauri mimi jinsi ya kutembeza au kusimamia taasisi hii vizuri. Hilo ndio la msingi. Mimi sikuwateua kwa sababu nawajua. Ninayemjua kidogo ni huyu, kidogo sana. Nakutana naye, nimepiga naye simu miaka kama mitatu nyuma, lakini wote siwafahamu. Nakutana nanyi kwenye corridor tunajuana, lakini sina ule kwa kufahamu kwa ndani. Lakini nimewateua kwa sababu na imani kwa uwezo wenu na utashi wenu na mnavyofahamika, mtaweza kutuondoa hapa tulipo kwenda mbele. TBA amesema mkurugenzi, bahati nzuri amelizungumza vizuri. Historically ilikuwa haizungumzi vizuri. Nyinyi nyote mnajua, nyote ni mashahidi. TBA ilikuwa haizungumzi vizuri. Majukumu yake ya msingi ni mawili, ni kujenga, alafu nyingine ni kutoa ushauri. Lakini maeneo yote kipindi fulani ilikuwa haizungumzi vizuri. Bahati nzuri sana, namshukuru sana mtendaji mkuu, amekuja na amefanya kazi, amesawazisha ile image iliyokuwepo. Image inatengenezwa na image inaweza kubomolewa mara moja. Naweza kujenga leo, kesho ukabomoa. Sasa bahati nzuri kulikuwa na changamoto. Sasa mkurugenzi ametumia hekima yake na busara yake na uwezo wake, of course akishirikiana na wafanyakazi wengine, at least sasa hivi TBA inaweza kuzungumzwa vizuri. Mimi nimekuwepo kwenye wizara hii miaka karibuni minne, 2016, 2017, 18 nilikuwepo hapa. Nikaenda bungeni kila siku, TBA ilikuwa haizungumzi vizuri. Lakini kwa mara ya mwanzo kwenye kamati sasa hivi wameizungumza vizuri. Hii inaonyesha kwamba sasa tunaelekea kuzuri. Na naamini hawa wafanyakazi hawa unaweza kuwafanya unavyotaka wewe, inategemea uongozi, kichwa kiliopo juu. Kama kichwa kitakuwa kina focus vizuri, definitely na hawa focus yao itaendana na kichwa, kama ulivyo mwili wa binadamu tu. Kwa vile tumeanza vizuri, naamini kwa kuingia Dr. Ombeni na wengine hapo mtaweza kutusaidia vizuri, taasisi hii iweze kubadilika vizuri. Kuna majukumu yenu ya msingi nitawasomea hapa, lakini majukumu kusomewa ni jambo jingine na kutenda ni jambo jingine. Kwa vile ninawaomba sana sana, mmekuja kwenye taasisi hii. Taasisi ilikuwa na changamoto, lakini imebadilika, na naamini kama tukijipanga vizuri tutaweza kubadilika vizuri, tuweze kwenda mbele zaidi. Na mmeona recently hapa Mheshimiwa Rais ameenda sehemu mbalimbali kukutana na investors. Kila anapokwenda TBA anakwenda nayo, kwa sababu anataka TBA ifunguke, TBA iweze kufunguka na iweze kufanya vitu vizuri. Na kila kiongozi wa serikalini ana matumaini, na tunaelewa kwamba kama TBA itafunguka vizuri itasaidia sana katika kutatua matatizo ya sekta hii ya ujenzi, hasa kwenye ujenzi wa nyumba katika nchi hii. Itasaidia yenyewe kujenga, itasaidia yenyewe kutoa maeneo fulani, kufanya kushirikiana na investors kuweza kujenga, na itasaidia kutoa ushauri wa kitaalamu. Mambo yote haya ni makubwa na yana uzito sawa. Unaweza kujenga kama huna ushauri wa kitaalamu, jengo lako haina maana. Sasa mimi nimefurahi sana kwamba wamekuja watu wazuri, mkishirikiana na management iliyopo, mkishirikiana na wizara, mtatushauri ipasavyo ili tuweze kuisaidia TBA. Ni nyinyi. Mimi naweza kutoa policy direction, naweza kutoa sera ielekee hivi, lakini jinsi ya kuipeleka hiyo sera nyinyi ndio mnatoa kwamba bwana, tunataka kwenda hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Na jambo la msingi sana nalotaka mimi nilione, nataka kuona TBA ya leo baada ya miaka miwili nikiondoka kama mitatu imefikia wapi. TBA hii tulio nayo, mkurugenzi akimaliza kipindi chake akiondoka, angalau awe amepiga hatua fulani. Na kila mmoja hapo akistaafu anataka awe amepiga hatua fulani. Sio TBA jana leo imekuwa mzuri, akiondoka mkurugenzi anasema la haula, bora ameenda bwana. Si sahihi.
Natakiwa wewe ukikaa pahala ukiondoka kidogo atasema jamaa alikuwa mkorofi lakini amefanya moja mbili tatu. Hiyo ndio sifa ya binadamu. Watoto hawatakupenda. Na nyinyi bodi mna jukumu la kusaidia kuweka hiyo alama ya TBA. Kwa vile kama nilivyosema, najua mna majukumu yenu mengi, nitawaeleza hapa kidogo. Lakini la msingi kwanza ni kusaidia TBA ibadilike kutoka hapa ilipo iende mbele. Hilo ndio la msingi. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi, jukumu kubwa la bodi ni kunishauri kuhusiana na majukumu ya msingi ya wakala. Hilo ndio la msingi, kunishauri mimi jinsi gani tutaweza kuendesha TBA. Jukumu hili la ushauri linalenga kuimarisha utendaji kazi wa wakala ili kufikia malengo ya serikali kupitia sekta ya ujenzi, ambapo TBA inatekeleza majukumu haya kwa kuhakikisha kuwa ustawi wa makazi bora kwa watumishi na viongozi wa serikali. Hiyo ndio bottom line. Mwishauri serikali ili kuhakikisha kwamba watumishi wa serikali wanapata makazi bora. Manake mnajenga nyumba bora kwa ajili ya wafanyakazi wa serikali. Na ukiangalia leo most wa wafanyakazi wetu wana changamoto ya makazi kubwa. Ukienda Dodoma, hani hafla nyumba zimepanda bei kwa sababu demand imekuwa kubwa, supply ikawa ndogo. Sasa TBA nafikiri hapa ndo wanaweza kuingia wakaongeza hiyo supply, matokeo yake bei itashuka na wafanyakazi wetu wataishi pazuri zaidi. Kwa vile hilo ni jukumu letu la msingi. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi, Bodi ya Ushauri ya Wakala wa Majengo Tanzania ipo kwa mujibu wa kifungu namba 6 mabano 1 cha sheria namba 30 ya mwaka 1997 kama ilivyorekebishwa mwaka 2009 pamoja na agizo la uanzishwaji wa Wakala wa Majengo Tanzania. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi, majukumu ya bodi ya ushauri na kwanza, kumshauri waziri wa ujenzi na uchukuzi kuhusiana na masuala mbalimbali ya utendaji wa kazi pamoja na kusimamia malengo ya wakala. Hilo ndio la kwanza. La pili, kupitisha mipango na bajeti ya wakala, kuweka vipaumbele na ufanisi wa wakala kwa kila mwaka. Kupitisha bajeti, lakini isiwe bajeti, tuwe na bajeti ambayo always inajibu kwamba tunatoka hapa tunakwenda pale, tunaona mabadiliko. Sio kwamba bajeti tu ya kawaida hii mtu anachukua kifungu anapitisha. Hapana, kuwe na bajeti ambayo mtu akiangalia mwaka jana tulifanya hichi, mwaka huu tunafanya hichi. Hiyo ndio bajeti mzuri, sio ile tu ya kukata na paste au watakata tu, wataweka wataweka wataweka, lakini nyinyi kama bodi mnatakiwa muulize mwaka huu tunafanya nini? Mwaka jana mlisema mnajenga nyumba 50, je, zimekamilika? Wataeleza mwaka jana hazikukamilika kwa sababu 1, 2, 3. Je, hizo sababu anazotoa ni genuine? Ni hakika? Ni za kweli? Sababu kama za kweli, yes, mnasema za kweli. Kama sababu wenyewe si za kweli, mambo yote yalikuwa hivyo hivyo, mnasema hapana, hapa hamfanyi kazi yenu vizuri. Mkimwambia hamfanyi kazi yenu, na nyinyi mnamwandikia waziri, bwana kuna 1, 2, 3, na sisi tuna suspect kitengo kifulani hakifanyi kazi yake vizuri. Hiyo ndio kazi. Sio kwamba mnapewa budget, mnaangalia ile budget halafu mnaacha tu as a business as usual. Hapana, hamtosaidia, hamtonisaidia mimi, hamtosaidia taasisi hii, hamtosaidia nchi yetu.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.